Utamu wa nyama ni maandalizi, kiungo kidogo hapa na pale, ikija kwenye sahani, maswali baadaye. Kwingineko, nyama ya punda ni kitoweo cha aina yake na sababu ya wafanyabiashara kwenda kimataifa kutafuta nyama hiyo adimu. Kichinjio hiki katika eneo la Mogotio katika kaunti ya Baringo kikitoa nafasi kama hiyo. Kazi imechacha hapa licha ya kichinjio hiki kufungua milango yake kwa miezi miwili tu sasa. Afisa wa afya Dr. Jonathan Tanui kutoka kwenye Wizara ya Mifugo nchini ana uzoefu katika kazi ya ukaguzi wa nyama. Anasimamia shughuli ya uchinjaji hapa.
Because I have been in Kenya Meat Commission, I have been Burma and other slaughterhouses like Dagoretti. The way we have kept this one, it is up to the greatest standard.
Anahakikisha vipi nyama hiyo ni salama?
We have to examine them one by one in case of any disease like tetanus or rabies or any other disease which can affect humans.
Lakini bado wenyeji hawajachangamkia mlo wa punda, wajuzi wa mambo wakifananisha ladha yake na ile ya nyati.
It has been gazetted as food, but for now in Kenya it has not been accepted. Biblically also, some people are not happy with it.
Punda wanaochinjwa hapa hutoka maeneo ya Kajiado, Turkana, Bomet na Nakuru.
Na kwa siku na supply punda kama 65 to 70 na tunaendelea hivyo hivyo.
Kwa nikipeleka punda kutoka mpaka Limuru, nilikuwa nikilala siku 3 njiani ndio nifike niuze hiyo punda. Siku moja tu nakuja kuuza na kwenda nyumbani.
Wenyeji wakifurahia kutolewa kwa nafasi za kazi. Watu 200 wameajiriwa hapa.
Mambo si mbaya, isipokuwa si wafanyabiashara huwezi kusema siri ya kazi useme ya kwamba nanunua hivi.
Punda mwenye uzani wa kilo 150 akiuzwa kwa shilingi 8,500. Nyama inayotoka hapa husafirishwa hadi Uchina na mataifa ya bara Asia. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.